Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Hando Lawei, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Harakati. Jana tarehe 17 tukio ilitokea hapa mahali tulipo, mtu kupigwa na kuuawa, na huyo aliyempiga anaitwa Adam Keto.
Na marehemu?
Marehemu anaitwa Gabriel Noel. Mimi nilipigiwa simu na mwenye nyumba. Baada ya kupigiwa simu nikakimbia na kuwahi kwenye eneo la tukio. Ndipo nilipofika nikakuta marehemu yuko chini na mtuhumiwa hayupo, amekimbia. Hivyo basi nikafanya mawasiliano na mwenyekiti wangu wa kitongoji, nikapiga simu ili tuungane tupate mkusanyiko wa watu, namna ya kumpata, namna ya kumsaidia aliyefanyiwa tukio mbaya la mauaji. Basi baada ya hapo simu ikapigwa polisi. Baada ya kukubaliana, simu ilipigwa polisi, polisi wakaja wakafanya uchunguzi na kuwahoji baadhi ya watu na kuondoka na taarifa zao na kumbeba mwili wa marehemu.
Chanzo cha ugomvi kilikuwa ni nini kulingana na taarifa za awali mlizonazo?
Baada ya kufika pale na kuuliza chanzo ni nini, waliosikia ambao waliokuwa nao kama marafiki kuwauliza, wakasema walikuwa wanagombania memory ya simu na simu, kwamba simu ilipotea, wakawa wanagombania simu hiyo. Hivyo basi ndo ikachukulia ugomvi wao na kuleta haya maafa.
Huyu kijana aliyefariki dunia na huyu aliyemsababishia mwenzake kifo ni wakazi wa hapa hapa wote?
Ndio, wote ni wakazi wa hapa hapa, tena ni marafiki wako nao kila siku.
Kuna historia ya kuwa na ugomvi kati yao wawili?
Hapana historia yoyote wala, isipokuwa huyu mwingine ana historia chafu, mara nyingi tunazisikia anapiga wenzake. Huwa mara nyingi hashikiki.
Huyu mtuhumiwa sasa.
Huyu mtuhumiwa huwa mara nyingi akifanya tukio anakimbia. Huwa anadharau sana wenzake, kwa hiyo sio mtu mzuri sana kwenye kitongoji hiki.
Kuna tukio labda aliwahi kulitenda?
Ndio, aliwahi miaka ya nyuma, aliwahi kumpiga mjomba wake, amemvunjia nyumba, kaingia ndani usiku akamkata na akamkatakata na panga. Kwa hiyo swala lile lilikuwa la kindugu, ilikuwa ni ndugu yake, kwa hiyo wakamaliza wenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo sisi hatukujua kilichoendelea, waliishi tu hivyo hivyo mpaka leo. Ndio. Na tukio lingine alishawahi kuchoma nyumba ya wakwe, maana alikuwa na mke, mke wake alitoroka, kwa hiyo akawahi kuchoma nyumba ya wakwe. Kwa hiyo ana matukio makubwa ya aina hiyo. Kwa hiyo ni mtu sugu sana. Jana baada ya kutokea tukio nilipanga vikosi vya kufanya doria, vikosi tisa. Vikosi tisa na uongozi wao na makamanda wao. Kwa hiyo usiku wa kulala mpaka muda huu hapa ninaongea, na wengine bado wako porini wanazunguka. Hivyo bado mpaka sasa hatukuona, ila tuliona nyayo sababu kuna kamvua kamepita, kwa hiyo kuna nyayo zinaonekana akiwa akitembea huko msituni. Kwa hiyo ni nyayo tu, bado hatukufanikiwa chochote. Ujumbe wangu ni kwamba matukio haya sio mazuri. Hivyo basi viongozi, baadhi ya viongozi kwa mambo kama haya tuyakemee, na pia wazazi tunapoona watoto wetu wana tabia kama hizi ambazo hamna ushirikiano na jamii, tujaribu kuwashauri ili warudi, ili tuepukane na matukio mabaya mabaya namna hii. Tuwahoji wakirudi nyumbani mwao, wazazi wahoji, maana sasa hivi wamekuwa huru mno, hawahojiwi vijana wetu wa sasa. Kwa hiyo wanafanya matukio wanaachwa.
Kwa majina naitwa Teofili John Soska, mwenyekiti wa kijiji cha Hawa. Basi hilo la jana limetokea katika mvutano, na mvutano ule waliovutana walikuwa wanavutania kuhusu simu, hususan memory card walikuwa imewekwa kwenye redio. Memory card ile, baada ya memory card kuna simu ambayo ilikuwa inaonekana haionekani. Pia aliyemuua mwenzake alikuwa anatafuta simu. Katika hali ya kuuliza uliza, basi hajajua ni nani aliyechukua hiyo simu. Basi baadaye ndo akanyanyua mti mkubwa na kumpiga huyu kijana anayeitwa ni baba mtu mzima, mtu wa mwaka 1980. Kwa hiyo ana umri mkubwa, sio mtoto mdogo. Kwa hiyo alinyanyua mti ule na kumpiga. Aliyepigwa hajalewa. Aliyempiga mwenzake huwa na kunywa kunywa pombe.
Na kwa jana pia alikuwa anadai alikuwa amechangamka, amelewa kidogo. Ndio. Ushauri wangu, maoni yangu kwa vijana, lililotokea ni baya, sio zuri kijamii, hata kwa maisha ya kawaida sio zuri. Kwa hiyo nawasa vijana wasichukue sheria mkononi, na wakati mwingine basi kabla ya kutenda wachukue muda wa kutafakari kwanza, waondokane na unywaji wa pombe au madawa ya kulevya, sababu inamhamisha kutoka kwenye hali ya kawaida kwenda kwenye hali nyingine, na anaweza katenda na wengine wakasingizia ni pombe, lakini basi au ametumia kilevi fulani. Kwa ushauri wangu basi vijana wasitumie hivyo vilevi, watumie vile vitu vya kawaida ambavyo haviwezi vikamhamisha akili.
Habari, mimi kwa majina naitwa Justin Bura. Mimi ni ndugu wa marehemu ambaye ni binamu yangu huyu aliyefariki. Kwenye harakati za upelelezi tulipata taarifa kutoka kwa majirani, maana alipita asubuhi hapo akiwa ameshikilia mfuko mkononi akikimbia kuelekea msituni. Kwa hiyo ndio mahali watu tukajipanga kwa vikosi takriban sita, tukajigawa kwa makundi, tukaingia msituni tukaendelea kumsaka.
Mimi kwa majina naitwa Steven Thomas, ni mkazi wa kijiji cha Hala na hapa nilipo ndio kwenye ofisi yangu. Kwa ujumla tukio hili mimi limenisikitisha sana, kwani kwanza sikuwepo katika mazingira haya. Lakini mnamo saa 12 ya jana jioni nilifika kwenye eneo hili hapa, mtoto wangu akiwa katika tukio hili akiendelea kuhudumia wateja hapa na wateja wengine. Lakini nilipofika eneo hili la hapa niliwakuta watu hapa, nikawasalimia, mimi nikaenda nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu sio umbali, ni kama kilomita 2 kutokea hapa. Kwa hiyo nilipofika nyumbani, baada ya muda mfupi, nikitaka kubadilisha mavazi yangu ili niweze kurudi kwenye shughuli nimpokee mtoto, nikapigiwa simu na raia mwema hapa, kaniambia kuna tukio limetokea hapa, kuna kijana amempiga mwenzake hapa na ameanguka chini. Ghafla nikafika eneo hili hapa nikamkuta Bwana Gabriel Noeli ambaye ndo mtu aliyepigwa amelala chini.